Haya basi, wananchi wa hapa Malava hamjambo. Mimi nimekuja hapa leo nipate nafasi ya kuwasalimia kwa sababu mimi na nyinyi tumetembea safari, si ni kweli? Wakati nilikuwa waziri wa kilimo, hii factory yenu ya Butali hapa, kuna wengine walipinga ati tusipatiane leseni ya hapa, hadi hata wakanifukuza katika wizara ya kilimo, lakini liwe liwalo, hii Butali itakuwa factory na itasaidia wananchi wa hapa. Mimi na rafiki yangu Soita Shitanda ndio tulipanga hiyo kazi. Leo mimi nimekuja hapa, ndugu zangu watu wa Malava na Kakamega, kuwaambia asante sana. Mwaka wa 2017 tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mulitupatia, na mimi nimefika hapa kusema asante kwa kura, hata ingawaje mulitupimia siku hiyo, mulitupimia kidogo, lakini neno la Mungu linasema ukiwa na shukurani kwa ile kidogo umepatiwa, uko na nafasi ya kuongezewa, si namna hiyo? Na mimi niliwaahidi watu wa Kakamega kwamba saa zile tunajenga Kenya, hatuwezi kusahau Kakamega County, na ndiyo sababu 2013 hii barabara ilikuwa na matatizo makubwa sana, si ni kweli? Ahidi ya kwamba barabara hii tutawatengenezea mpaka ifike Webuye na baadaye iungane mpaka na Kitale. Si hiyo barabara karibu inakamilika? Si tumeipanua? Niliwaambia vile vile wakati tunajenga barabara zile zingine Kenya, lazima tujenge barabara za Kakamega County, na ndiyo sababu tulikuja tukaanza kujenga Holo kwenda mpaka Musikoma. Hiyo barabara tumemaliza, inapitika. Ni kweli ama si kweli? Nikawaambia tutatengeneza barabara ingine kutoka Sabatia kule ikuje Musanda iende mpaka Sigomere iteremuke mpaka Unguja. Hiyo barabara kilomita 70 tumejenga, tumemaliza. Niliwaambia vile vile barabara ya kutoka kule Ikolomani lazima itembee iende mpaka Sabatia. Hiyo barabara tumekamilisha, sasa wananchi wanatumia. Niliwaambia vile vile barabara kutoka hapa Turbo kwenda mpaka Soi, na mimi mwenyewe nilikuja kuianzisha hiyo barabara, tutatengeneza, tutaweka lami. Nilikuja hapa Malava nikawaambia barabara kutoka Malava kuteremka mpaka Ikoli tutajenga, tutaweka lami. Hiyo barabara saa hizi kuna contractor pale na inaendelea. Tunaelewana watu wa Malava? Tunaelewana watu wa Kakamega? Mimi najua bado tuko na deni yenu. Tuko na deni ya barabara karibu kilomita 200 zingine mpya, na mimi nasimama hapa kuambia hiyo deni mimi niko tayari kulipa ili tuhakikishe ya kwamba yale mambo tulihaidiana na watu wa Kakamega tunatimiza. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi vile vile ya kwamba wakati tunaunda na kutengeneza kuunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe za hapa Kakamega. 2013 tulikuwa na watu 24,000, 24,000 ambao walikuwa na stima hapa Kakamega, lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Kakamega County. Mimi nasimama hapa Butali kuwaambia ile imebaki, najua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi nasimama hapa kuwaahidi hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tuliwaahidi vile vile ya kwamba wakati tunapanga masomo ya watoto wetu wa Kenya, hatutasahau watoto wa kuwa na technical hapa Kakamega 2013. Leo tumejenga technical training colleges zingine mpya 6 hapa Kakamega County. Tumekamilisha ya Mumias East, tumemaliza ya Mumias West, tumemaliza ya hapa Lugari, tumemaliza na nilienda kuanzisha mwenyewe ya Likuyani. Saa hizi tunaendelea kujenga ya Khwisero kwa sababu jana apate ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana watu wa Kakamega? Tunakubaliana? Tuko na miradi ingine ya maji zile zingine, lakini mimi nataka niseme hapa leo, sawa sawa, tulikuwa na mpango ambayo ingepatia hawa vijana ajira. Tulikuwa na mpango ya kilimo, tulikuwa na mpango ya universal health coverage ile ya UHC, lakini hiyo mpango yetu haikutimia kwa sababu wakati tulikuwa tumepanga hiyo mpango ya Big Four, tukasema from 2017 tunataka kupanga ajira ya hawa vijana kupitia housing, manufacturing, value addition. Tukasema tunataka kupanga mambo ya wakulima ndio tuzalishe chakula tuondoe njaa. Tukasema tunataka kupanga mambo ya universal health coverage ndio kila mtu awe na bima ya afya, akienda hospitalini chwe pesa yoyote kwa sababu ako na kadi ya NHIF. Tunaelewana? Lakini mna kufaulu vile tulikuwa tunataka kwa sababu tulitembelewa na ule jamaa wa kitendawili. Na huyo jamaa wa kitendawili akakuja na kisirani, akakoroga chama yetu, akakoroga serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikakwama, akatuambia ati twende tubadilishe katiba kwanza, akatupeleka kwa mambo ya rege. So mnakumbuka ile mambo ya rege? Tukazungushana hapa miaka 4 na mambo ya hewa ya bure ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege ilisimama. Walikuwa wanaturingia ati nobody can rege. Rege ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ma ahadi ni nini? Ahadi ni deni. Sababu tulikuwa tumepanga mambo ya ajira, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu ndani ya Big Four na haikutimia. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hata kama rais anastaafu next year, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni. Tunaelewana? Mimi niko tayari kulipa hiyo deni. Na mimi nataka niwaambie hivi, vijana, nataka mnisikize kwa makini. Next year, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nirudie kwa sababu ni mambo ambayo ni lazima tufanye. Mimi niwaulize watu wa hapa Butali, kwa hii mkutano 80% si ni vijana? Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi mlio wazazi kama mimi, Tusipopanga ajira ya hawa vijana wote, wengi wamesoma, wako na diploma, certificate, degree. Ni kweli ama si kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu, mambo ya madawa, mambo ya ulevi. Ndiyo mimi ninasema hapa, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote next year, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia tutaweka bilioni 100 katika kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Yenye mnanielewa watu wa Butali? Mnanielewa? Na mimi ndio nilikosana na wale watu wa rege kwa sababu walituambia ati ya muhimu ati ni tubadilishe katiba, tutengeneze vyeo, tutengeneze mamlaka ya viongozi, ati hawa vijana wangoje. Mimi nauliza wewe mtu ya Butali, hata kama hujui kupanga, ya muhimu ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate ajira kwanza? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Sijui kama tunaelewana. Watu wawache utapeli. Haiwezekani ati katika Kenya ya sasa ati mtu atuambie ati kwanza tungoje ati tubadilishe katiba, tutengeneze cheo ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui nini, ati tupange mamlaka zaidi kwa viongozi, ati hawa vijana wangoje. No. Hiyo vyeo na mamlaka na mambo ya viongozi ngoje, tupange uchumi kwanza, wananchi wapone. Ama mnasemaje Butali? Tunaelewana? Jambo la pili, vile tulikuwa tumepanga, tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga vile hiyo biashara yako ndogo siku moja itakuwa biashara kubwa. Sijui kama tunaelewana. Ndio munasikia tunasema hawa watu wako na madharau na kiburi. Wanaona biashara ya mama mboga, wanaona biashara ya bodaboda, wanasema eti ni takataka. Mimi nataka niwaambie hawa wadosi, mutajua hamujui. Kazi ni kazi, na muache kiburi na madharau. Tunataka kuhakikisha ya kwamba katika taifa letu la Kenya tunapanga biashara ya kila mtu. Hawa vijana tuwapangie kazi. Wale wanaofanya biashara, wafanya biashara wengi hawa wadogo wa hapa chini, wale Kevo walikuwa anasema kama hawahangaishwi na jua wanapigwa na mvua, kama sio mvua wanahangaishwa na askari, kama sio askari wanasumbuliwa na mashailok, kama sio Shylock wamekopa pesa kwa Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, kwa sababu tumesema kazi ni kazi. Wale wanatusumbua ati wanataka kiti ya prime minister wajue ya kwamba hata ya mama mboga pia ni kazi. Ala, ama ni aje? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu wafanyabiashara hawa wote wa chini hawa ndio 80%, asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa biashara wa chini, hawa wadogo wadogo. Na hawa biashara wadogo wadogo hawana usaidizi yoyote. Ni kweli ama si kweli? Hawana mahali popote pa kupata pesa ya kuendesha biashara yao. Hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank, hawawezi kwenda kukopa kwa bank. Wakikopa wanakopa kwa mtu Shylock hapa. Akikupatia 1,000 anakuambia rudishia mimi hiyo 1,100 jioni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, next year, kwa sababu tunaamini ya kwamba kazi ni kazi, tutaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa, kina mama mboga, kina bodaboda na wale wengine wa chini, waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao na wasilipishwe interest.
Na wasiulizwe security kwa sababu hawana, lakini wako na uwezo wa kufanya biashara. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na mimi jambo la tatu nawaambia, sehemu hii yetu yote ni ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Leo hakuna usaidizi kwa kilimo. Wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilipunguza gharama ya mbolea mpaka 2,500. Leo mbolea imefika tena 5,000. Mimi nawaambia next year tunateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,500. Na tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tusaidie wakulima wazalishe mazao yao. Kila mkulima aweke pesa kwa mfuko, na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake, na tuweze kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mtasikia wengine wenye akili kidogo wanawaambia ati mbona hii deputy president anasema ati haiwezekani. Mimi nasimama hapa niwaambie, mimi ndio deputy president wa Republic of Kenya, na mimi si mjinga. Kama ningekuwa mjinga tungeunda hii serikali tuko nayo saa hii. Na mimi si wazimu. Mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukajenga hii mabarabara yote, tukaunganisha hii mastima yote, hata hii matiti yote. Mnataka kuniambia kama tulipanga yale yametendeka? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa mapema na mchana kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Butali, Malava na Kakamega. Safari hii jameni, tupange tuunde hii serikali pamoja. Ama na nimekuja hapa mapema kwa sababu ule jamaa wa kitendawili bado anakuja hapa na story yake, alete confusion. Mtu ako na kura yake kwa mfuko, kila mtu atajiamulia. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi wanasema tayari wamewaamulia, mliwatuma? Ati wanatuambia ati tayari wamewapanga. Mimi nauliza nyinyi watu wa Butali, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangiwa? Ati mnasema? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Sijui kama wamesikia. Ati mumesemaje? So tuwaambie Malava wamesema hawapangwingwi na Kakamega hawapangwingwi. Ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview, alafu hata hawakumuita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla, afanye na Hasla, afanye na Hasla. Mimi nauliza nyinyi, Wetangula hapa chini, mnataka Wetangula afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kakamega na Butali, unajua, si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hawa. Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ndio? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza? Si wale walikuwa prime minister, si wengine walikuwa vice president, si mimi ni deputy president hapa Kakamega? Si lazima kila mtu akuwe na track record ya ile kazi amefanya, ama ni aje? Mimi hapa Kakamega track record yangu Hapa barabara tumejenga karibu kilo 300 mpya, ikiwemo ya kutoka na, ya kwenda Navakholo, ikiwemo ile ya Sabatia, ikiwemo ile ya Musanda, ikiwemo ya hapa Ikoli, ikiwemo ya kule Soi. Ni kweli ama si kweli? Stima nimeongeza kutoka 20,000 mpaka 120,000. Ni kweli ama si kweli? Colleges sita mpya ya TTI tumejenga hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, kazi ya kitendawili na ule mwingine walikuwa hapa, kazi yao hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wajengwa? Kuna stima yote walipanga ikaunganishwa? Mimi nawauliza, kuna kazi yote wamefanya hapa? Kama mtu amekuwa prime minister ama vice president na hakuna kazi amefanya, nyinyi mtapatia kazi mtu ya kuzembea ama yule kazi yake, yule mtu kazi yake inaonekana? Si ile mtu kazi yake inaonekana ama ni aje? Tumekubaliana? Sasa kura ya hapa, yule mtu amefanya kazi hii Kakamega, kazi inaonekana, ni hasla ama kitendawili? Ni hasla ama kitendawili? Kura ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Kakamega, tusikubali tugawanywe tukapangwa kwa vyama ya kona na kona na kijiji na kabila. Tujipange sisi wote katika chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali na kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kutekeleza manifesto itakayopatia hawa vijana ajira na kupanga kilimo na kupanga mambo ya matibabu na kupanga biashara ya kila mtu. Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, jameni, tujipange kwa chama ya mahasla wote. Hiyo ya kazi ni nini? Tuko pamoja, tutaungana kwa chama ya kazi ni kazi, hiyo ya kuunganisha Wakenya. Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tuko pamoja watu wa Butali. Hulialala. Huli pamoja. Kabisa kabisa. Mimi nataka niwaambie asante sana. Hapa niko na viongozi ambao nataka niwapatie nafasi.